Ikiwa msimu wa soka kwa maana ya msimu wa ligi 2021 2022 umemalizika, timu mbalimbali sasa zinakwenda sokoni kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho ya vikosi vyao kwa kusajili wachezaji kwenye nafasi tofauti tofauti. Na Simba tayari wamemtangaza Moses Phiri, Mzambia striker, kwamba tayari ameungana nao, na upande wa Young Africans wameshatangaza nyota wapya wawili. Wamemtangaza juzi tu hapa Bernard Morrison na Kambole pia kutoka Kaizer Chiefs, na wamemtangaza.
Kambole. Yeah.
Azam FC wametangaza vyuma vya kutosha, na nadhani ndio timu ambayo imetikisa mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni. Na usajili ambao umekuja kama surprise ni wa Abdul Sopu ambaye alikuwa anatajwa tajwa kwamba huenda angerejea Simba, timu ambayo alitumikia miaka ya nyuma, lakini imekuwa ni Azam FC. Unajiuliza ni usajili mpya upi ambao mpaka sasa umekamilika na ni usajili mkali zaidi, na usajili upi ambao utakwenda kutiki ama kufanya vizuri, na usajili upi ambao kama kumekuwa na shaka hivi kwamba hili inaweza likaenda kutiki ama baadaye likawa na wasiwasi. Kujadili hilo na mengine mengi ninaye hapa Hance Rafael, mchambuzi hodari, kijana ambaye anafanya vizuri sana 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 kwa sasa kutokea Wasafi Media. Nitazungumza naye hapa kuhusiana na hayo ya usajili ambao unafanyika hapa nchini Tanzania. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Galvas John na hii ni Mpenja TV. Hans, mambo vipi ndugu yangu?
Niko poa kaka, za uzima.
Salama, unaendeleaje?
Nimefurahi kukuona. Mi niko vizuri kabisa.
Ya, mimi nimefurahi pia na nikupongeze kama kijana unafanya kazi nzuri, na hapo hapo uliposhika uendelee kufanya vizuri zaidi, maana yake hata watu wanazungumza na wanakiri kwamba unafanya vizuri na kazi yako inaonekana.
Asante. Yeah. Nashukuru, imekuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu kufika top level, na naishukuru pia kampuni ambayo nafanya nayo kazi, lakini pia nawashukuru nyie Mpenja TV, mnafanya kazi nzuri sana. Sisi vijana tunahitaji promotion kama hii ili kuweza kufika mbali zaidi, na tunajituma kadiri siku zinavyokuwa zinasogea tunazidi kukua. So karibu sana.
Na Hans, tuanzie hapo hapo. Tumeshuhudia sajili nyingi ambazo zimefanyika. Mpaka sasa ni usajili upi ambao umefanyika na wewe binafsi umekushtua, yani ukashtuka kwamba bana hili limetokea?
I think tukianza na Simba na Yanga, Simba amesajili Moses Phiri. I think huyu ndo mchezaji ambaye kwa sasa itakuwa ni signing bora ukilinganisha na Yanga na Simba. Moses Phiri ni moja kati ya washambuliaji hatari sana. Ana uwezo mzuri wa kucheza nafasi zote tatu za mbele. Upande wa kushoto kama winga namba 11, upande wa kulia kama winga namba 7, lakini pia anaweza kucheza pale kama namba 9. Umeona eh? So ni versatile striker. So ukitazama kiwango chake ambacho amekuwa nacho katika ligi ya Zambia, amekuwa na mwendelezo, yani anakupa leo, anakupa kesho, anakupa kesho kutwa, na ukitazama pia age yake bado inamruhusu kufanya vizuri zaidi. So ninahisi kwamba Moses Phiri mpaka sasa tunavyozungumza, kwa sababu wachezaji wengine bado hawajathibitishwa, ingawa kuna tetesi kwamba wamemalizana sijui na Yanga na Simba. Mpaka sasa Moses Phiri nahisi ndo usajili bora katika upande wa Simba na Yanga.
Na Moses Phiri, Bernard Morrison tayari umekwisha kumuona akicheza Simba na akicheza Yanga, na sasa ametangazwa kurejea rasmi kuwa mchezaji wa Young Africans. Kwa ulivyomuona Moses Phiri na Bernard Morrison, ipi ni package kwa maoni yako?
Unajua Morrison watu wanampenda zaidi kutokana na uwezo wake ambao anao uwanjani, lakini pia mbwembwe zake nje ya uwanja. Mimi napenda kipaji cha Bernard Morrison akiwa uwanjani, sio mbwembwe nje. Mchezaji ili akamilike, anatakiwa kuwa amekamilika upande wa nidhamu na upande wa kile ambacho anatoa uwanjani. Sasa Morrison anaweza akawa yuko vizuri uwanjani, lakini huku nje ana matatizo makubwa sana. So ndio kitu ambacho kinamuondolea credit kwa upande wangu mimi. Lakini Phiri nimekuwa namfuatilia for so long. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana utulivu, alafu yuko humble, unajua ni mnyenyekevu kweli kweli, na anakupa pia uwanjani, anakupa leo, anakupa kesho, anakupa kesho kutwa. Ndio maana amekuwa top scorer wa pili, umeona nyuma ya Ricky Banda, kijana ambaye pia nadhani anatoka Red Arrow na amekuwa anafanya vizuri. So kwangu mimi Moses ni mzuri kuliko Morrison kwa sababu ana nidhamu na bado ni mchezaji mzuri uwanjani. Morrison ni mzuri uwanjani lakini hana nidhamu ambayo inahitajika. Na kwangu mimi kama hauna nidhamu then sioni kama wewe ni mchezaji mzuri.
Na Hans, umegusia hilo vizuri kabisa, na najaribu kutafakari, kumbe inawezekana kuna timu hazijawa na mbwembwe hivi, unaweza ukasema si sana kama Simba, wachezaji iliyowaacha ni wengi hata iliyowasajili, lakini inawezekana kumbe kuna vitu vinafanyika nyuma ya pazia na tukaja kushuhudia kumbe kuna mabomu mazito zaidi watu wamehifadhi.
Ni kweli, unajua Simba na Yanga dirisha likifunguliwa la usajili, tegemea kuona kila timu inafanya usajili wa wachezaji 7 na kupanda juu. Yaani huo umekuwa ni utaratibu. Unakuta wengine wasajili mpaka wachezaji 13. Simba wamefanya vibaya msimu uliopita. Wamefanya vibaya kwa sababu Simba ni timu ya vikombe. Lakini this time wameondoka bure, sio ukiachana na Mapinduzi. Lakini ukilinganisha na miaka ya nyuma wamekuwa wanachukua makombe makubwa. Ndio maana nasema msimu uliopita wamefanya vibaya. So wanahitaji maboresho makubwa. Simba wanahitaji wachezaji zaidi ya 7 ambao kati ya hao wachezaji 5 wataingia kwenye kikosi cha kwanza. So tegemea Simba watafanya usajili wa wachezaji wengi 7, 8 mpaka 9. Yanga walikuwa wanahitaji wachezaji kama 5 ambao nadhani tumeona baadhi. Kambole ameingia kwenye kikosi, ni mshambuliaji. Yanga walikuwa na uhaba wa mshambuliaji wa pili. Makambo hana mwendelezo, ni mchezaji mzuri lakini hana mwendelezo. Tangu alivyoondoka Horoya ni kama alikuwa amepoteana. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji mshambuliaji ambaye atakuja at least kumsaidia Fiston Kalala Mayele au kuongeza ushindani. So tunasubiri kumuona Kambole ligi ikishaanza fitness yake itakuwa vipi, kwa sababu tunajua yaliyompata akiwa Afrika Kusini, lakini ni mchezaji mzuri kabla hajaenda Afrika Kusini. So tunasubiri kuona kile ambacho atakuwa nacho. Kama atakliki kweli kweli, basi Yanga watakuwa wamefaidika. Pia tunasikia tetesi za Aziz Ki, sio? Na jana ameagwa kule ASEC Mimosas. So maybe anaweza akatambulishwa Yanga. Na kama Aziz Ki atatambulishwa Yanga, kwangu mimi nadhani msimu huu hakuna timu itakuwa imefanya usajili bora kama wa Aziz Ki. Lakini kwa sasa ambao waishatambulishwa ni Moses Phiri ndo yuko juu sasa hivi. Lakini Aziz Ki akitambulishwa ndo atakuwa namba 1. Sijui kama kuna timu itafanya usajili mkubwa kama ambao Yanga watakuwa wamefanya kwa Aziz Ki.
Na Hansi, Abdul Sopu amesajiliwa Azam. Alikuwa anatajwa baada ya ile hat-trick kwamba watu walikuwa wanajaribu kupush kulazimisha waweze kumpata. Unadhani ni maamuzi sahihi ameyafanya Sopu kwenda Azam? Ni sehemu sahihi kwake kwa wakati uliopo?
100% Sop ni mchezaji mzuri, tena si mwaka huu, hata misimu miwili iliyopita. Lakini unajua kadiri muda unavyokuwa unasogea kiwango chake kimekuwa kinapanda. So kwa sasa ni kijana ambaye anahitaji mafanikio. Alikuwa anahitajika kutoka Coastal Union kwenda level ya juu zaidi. Na hiyo level nadhani sio Simba na Yanga, ni Azam. Kwa sababu Azam wanaweza kampa guarantee Sop ya kuanza at least kila wiki kama ata perform.
Kwa na game time na maisha.
Ana maisha na game time. Lakini position ambayo mara nyingi kwenye namba 10 anacheza pale Simba, utamkuta kuna Chama, kuna wakati mwingine kuna Sako, na hujui nani mwingine atasajiliwa. Yanga pale kuna Feitoto, Aziz Ki pia na yeye anatajwa kwamba anajiunga na Yanga. Ina maana zile namba pale zitakuwa zimejaa. Maybe akacheze maeneo mengine ya pembeni, lakini na penyewe kuna ushindani mkubwa. So yeye kwenda Azam ni chaguo sahihi kwa upande wake, kwa sababu pale Azam hawana pressure kubwa kama Simba na Yanga. Lakini pia Moalin amekuwa anatoa opportunity kwa vijana kuweza kuonesha kile kitu ambacho wanacho, tofauti na hawa Simba na Yanga. Simba na Yanga ni big results now, sio? Wanataka matokeo ya papo kwa hapo. Lakini Azam ni timu ambayo yes inashindana, lakini haina pressure kubwa kama Simba na Yanga. So Sopu amekwenda sehemu ambayo ni sahihi, atapata game time, ataonesha kile ambacho yuko nacho, lakini pia atapata pesa. Wakati huo anajiandaa sasa kuzitumikia hizi timu kubwa Simba na Yanga au kutoka nje ya nchi. So unaungana na Sopu, yuko sahihi kabisa.
Na umegusia hapo kuhusiana na project ya Azam, Abdulhamid Moalin, kama vile kuna kitu anakihitaji. Hata sajili za Azam ukiangalia umesajili hawa internationals umri wao ni mdogo, miaka 23, 22, 21, 20, na hawa wanaongezeka kina Sopu bado ni wadogo. Inawezekana watu wakaitazama project ya Azam kama wanataka taji season inayofuata, lakini kama Azam wana target yao misimu miwili mitatu ijayo hivi.
Ni kweli kabisa. Na ukitazama Sopu amepewa mkataba wa miaka 3. Mourinho alisaini mkataba wa miaka 3.
Hawa wachezaji wengine wanawapa mkataba wa miaka 3. Akina Edinho, akina Kipre Junior, akina Cleophas Mkandala, hao wote ni wachezaji wazuri. Kwanza mchezaji utakapomsajili at least mpe mwaka mmoja wa kuweza kuadapt mazingira na nini, kuingia kwenye falsafa za mwalimu. Then mwaka wa pili mtake huyo mchezaji kushindana kukuletea vitu ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo Azam wana project ya miaka 3 kama ulivyosema. Hiyo project ya miaka 3 sitegemei Azam kama wangechukua ubingwa msimu uliopita au msimu unaokuja. Nategemea Azam wanaweza kucompete kuchukua ubingwa msimu kesho, msimu kesho kutwa, achana na huu ambao unakuja, msimu kesho kutwa. Kwamba hawa akina Edinho, akina Kipre, akina Sop kwanza wakae pamoja at least msimu mmoja, afu msimu wa pili mbele yake waje kutoa kile kitu ambacho ni bora ambacho kinaweza kafanya Azam aweze kushinda chochote.
Yanga wanashusha vyuma, lakini wanasema siku zote ukishaona vyuma vinashuka lazima kuna vyuma vifunguliwe. Ni wachezaji gani ambao hauoni nafasi yao Yanga kwa msimu ujao?
Unajua Yanga wanakwenda katika mashindano ya kimataifa. Hapa lazima tuwe serious. Unakwenda kushindana na National Ahly. Unakwenda kushindana na kina Pyramid, akina Zamalek, akina Kaizer Chiefs, akina Mamelodi. Hao wote wako na top quality kuanzia uwanjani na nje ya uwanja. Yaani wamekamilika kweli kweli. So na wewe ambao unakwenda kushindana na hao unahitaji kuwa na vifaa kweli kweli, vyuma kweli kweli ambavyo vinakupa kitu ambacho ni bora. Pale Yanga I think Morocco sio winga ambaye wa kisasa ambaye anaendana na Yanga mpya ya kimataifa. Morocco I think wanatakiwa kuachana naye. Kaseke amekuwa anaisaidia timu kwa muda fulani msimu iliyopita, lakini kwa sasa sioni future yake pale Yanga. Elite ya Makambo amekuwa na performance nzuri sana kwenye FA, lakini kwenye ligi ameshindwa kumtikisa Mayele. Yaani ni ngumu sana kuendelea kuwepo pale Yanga, ni kama ishakubali yeye kuwa kama second choice. Kwa hiyo ni ngumu. Nadhani Makambo pia njia inakuwa inamuhusu. Mchezaji mwingine ambaye Yanga, David Bryson, I think hajapata muda wa kutosha, lakini ni moja kati ya vijana ambao wako vizuri. So nitahitaji kuona msimu mwingine. Ingawa sasa kuna taarifa kwamba Mustafa Kiza pia atasaini Yanga. Kwa kama Mustafa Kiza ataingia pale Yanga, ina maana David Bryson hatakuwa na namba kabisa. Yani kupata kwake nafasi itakuwa ni ngumu kwa sababu yupo Kibwana Shomari, yupo Faridi Musa pale, lakini pia ataongezeka pia Mustafa Kiza. Mustafa ni full package. Yani defensively yuko vizuri, attacking yuko vizuri, anashambulia, namba zake, takwimu zake ni hatari sana ukiziangalia, na pia ana experience mpaka ya kucheza MLS, ligi ya Marekani. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa aina gani. So David Bryson ningependa apate mwaka, lakini mshahara anaochukua na nini, Yanga anaweza wakaachana naye. Mchezaji mwingine Yanga ambaye kupata kwake nafasi limekuwa ni tatizo, Johora, yule golikipa Eric Johora. Nadhani sioni mbele ya Msheli na Djigui Diarra, sioni nafasi yake inatoka wapi. Unajua unapopata nafasi kwenye mapinduzi, kombe kama lile, unatakiwa kuonesha watu una nini. Alipata nafasi lakini kile alichoonesha nadhani hakikuwa sahihi. Kwa hiyo Eric Johora kama bado yupo Yanga, sioni akiwa na future kwa muda huu. Nadhani hao ni wachezaji ambao Yanga kwa sasa wanaweza wakaachana nao, afu wakatafuta wachezaji wengine wapya wa kuweza kujazia hayo maeneo ambao wana quality kweli kweli.
Hans, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Ya, nashukuru sana ndugu yangu, karibu sana. Sisi tupo hapa, tupo kwa ajili ya kuwatumikia watu, wananchi wote. Nikisema wananchi sio Yanga tu. Tupo kwa ajili ya kuwatumikia raia, au sio? Watu wanaweza kanikoti vibaya. Nashukuru sana Mpenja TV na Oscar Nixon na kameramani wetu pia, nashukuru sana. Karibuni tena.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyu ni Hance Rafael, mchambuzi wa michezo kutoka Wasafi Media. Tumezungumza naye mambo mengi hapo na ametupa maoni yake kwa uzuri kabisa. Nakumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukihitaji kuweza kupata ulinzi binafsi, ulinzi kwa ajili ya kampuni yako, waone, na wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao Mapembelo Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, na ukihitaji kuweza kufanya nao kazi basi waone, kwa sababu hawa ni miamba wa uhakika zaidi, na ili mzigo wako ufike kwa wakati na kwa usalama, Waamini Mapembe Lukago na hautajutia. Tunao Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama nondo, mabati, misumari, tiles zile, rangi, na hawa wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam, jirani na kituo cha daladala cha Buguruni Chama. Na jambo jema zaidi kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni, na ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, basi wanakupatia mzigo wako na usafiri bure kabisa kwa ndani ya Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam. Tunao vile vile Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote kama vile raba kali zile za kijanja za vijana ama kiatu cha kuvaa pia ofisini, na wenyewe wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bon. Ukienda pale jambo lako linakuwa vizuri. Tunao pia Vunja Bei. Vunja Bei hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports, na maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Tunao vile vile GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Galvas John. Endelea kukaa karibu na sisi.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.